Karibu AjeFarms, mashamba yanayotembea. Tembea nasi katika safari zetu nchi nzima ili kuwafikia wakulima, wafugaji, watunga sera, wanunuzi na wachakataji wa mazao ya kilimo na mifugo.
Katika safari zetu za mashamba yanayotembea, tutatembelea wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji na kuwafikia mamilioni ya wakulima na wafugaji.
Katika safari zetu zote tutaambatana na wataalamu wetu waliobobea katika kilimo na ufugaji.
Lengo kuu likiwa ni kujifunza na kufundishana juu ya fursa lukuki zinazopatikana mijini na vijijini.
Katika safari zetu zote zisizokuwa na kikomo, tutakutana na viongozi na watunga sera ili kujadiliana nao na kujenga daraja kati ya serikali, masoko, wakulima, wafugaji na wadau wengine wa maendeleo. Tembea nasi mashambani nchini kote kila utakoenda kwa kupitia simu yako ya kiganjani. Ili kutembea nasi, hakikisha una subscribe katika channel yetu ya YouTube ya AjeFarms Mashamba Yanayotembea. Ukisha subscribe katika akaunti yetu ya YouTube ya AjeFarms Mashamba Yanayotembea, hakikisha una comment sasa hivi kwa kuandika namba yako ya simu, nasi tutakuunganisha katika grupu yetu ya WhatsApp bila malipo yoyote. Na katika grupu hiyo utapata nafasi ya kuungana nasi katika masomo endelevu masaa 24 ambapo tutaweza kuchat na kubadilishana mawazo juu ya fursa mbalimbali za kilimo na ufugaji.
Enzi za babu zetu, dawa za asili zilitumika kutibu magonjwa mbalimbali ya binadamu pamoja na wanyama wafugwao. Pia ujio wa dawa za kisasa umekuwepo msaada, japokuwa madawa ya asili yameendelea kutumika katika matibabu ya magonjwa ya binadamu pamoja na mifugo.
Pamoja na faida za matumizi ya dawa za kisasa zimeambatana na changamoto mbalimbali kama vile kuwa na bei kubwa kiasi cha mfugaji kushindwa kuzinunua. Changamoto nyingine ya madawa ya kisasa ni pamoja na baadhi ya vimelea vya magonjwa kuwa na usugu. Vile vile madawa ya kisasa huambatana na masharti magumu kwa mfugaji na huweza kuhatarisha usalama wa mlaji au mtumiaji wa mifugo iliyotibiwa na madawa ya kisasa hasa katika nchi zinazoendelea.
Kwa upande mwingine, dawa ya asili hupatikana kwa urahisi na hata bila gharama yoyote. Pia matumizi ya dawa za asili hayana masharti magumu, na vile vile imebainika kuwa baadhi ya magonjwa yasiyoweza kutibiwa na dawa za kisasa yanaweza kutibiwa na dawa za asili.
Katika kipindi hiki maalum cha matumizi ya dawa za asili kwa matibabu ya magonjwa ya kuku, AjeFarms tunalenga kukufundisha ndugu mfuatiliaji wa vipindi vyetu magonjwa mbalimbali ya kuku pamoja na matibabu yake kwa njia ya asili. Tutachambua kwa kina kila aina ya ugonjwa na mitishamba au dawa mbalimbali zinazotumika kutibu magonjwa ya kuku.
Vipindi hivi ni mkusanyiko wa tafiti mbalimbali za wataalamu wa mifugo kutoka AjeFarms pamoja na wafugaji wazoefu. Karibu uweze kujifunza.
Kwa majina mi naitwa Salome Charles Mayombya, ni mtaalamu katika masuala ya kilimo na mifugo, na mada tutakayoizungumzia leo, madawa ya asili yatokanayo na mimea yanayosaidia katika tiba na kinga za maradhi mbalimbali ya kuku.
Okay.
Dawa hii,
Shukran sana Salome katika kipindi chetu, katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo tunalenga kuwafikia wakulima mbalimbali walipo, wafugaji mbalimbali, na mada umeizungumzia vyema, umeshagusa vizuri, umegusa vizuri kuhusiana na mada ya matumizi ya dawa za asili katika matibabu ya magonjwa ya kuku, si ndio? Labda ni vipengele gani ambavyo nafikiri ni vya muhimu sana ambavyo tutavizungumzia katika kipindi hiki, ili kama mtazamaji wetu, mfuatiliaji wa vipindi vyetu hawezi kuwa na kalamu na karatasi, pengine aandike ajue ni leo tunazungumzia nini katika hii mada ya matumizi ya dawa za asili na katika matibabu ya magonjwa ya kuku.
yes,
Ni vitu gani ambavyo tutaviangalia kwa siku ya leo, mtaalamu wetu Salome?
tutaangalia namna gani unaweza ukaitumia hii dawa mchanganyo, maanake
Aha.
namna ya kuchanganya dawa,
Ndio.
Inatibu magonjwa gani?
Aha.
Dawa hiyo itakuwa inatibu magonjwa gani
Ni sawa.
na utaitumia ndani ya muda gani?
Ni sawa.
Nahisi ndio itakuwa hivyo mada ya leo.
Ndio mada zetu. Kwa hiyo tutaangalia dawa gani inatumika kwenye magonjwa gani, inatumika muda gani, itachanganywa namna gani. Labda nikukaribishe uende moja kwa moja kwenye mada kwanza, sasa kuchambua hivyo vipengele, na kama pengine mtazamaji atakuwa na swali, naamini katika vipindi vyetu hivi anaweza comment chini ya video hii, anaweza comment na kuuliza maswali, na tutakuwa na nafasi ya kumjibu, hata kwenda kuengage naye pengine kwa WhatsApp na kuweza kufafanulia zaidi pengine atapotaka kupata ufafanuzi. Lakini pia kwa niaba ya mtazamaji nitakuuliza maswali mara kwa mara kuhakikisha kwamba yule mtazamaji wetu anaweza kupata kile ambacho unalenga kumfikishia. Karibu uende kwenye mada moja kwa moja Salome.
Asante. Dawa hizi za asili zinaweza kuwa ni majani, magome na hata pia matunda. Dawa ya kwanza hapa tutaanza na mwarobaini. Mwarobaini ni mti ambao unapatikana sehemu mbalimbali Tanzania, ukiwa una mbegu, unatoa maua, matunda na hata mbegu pia. Kwa mwarobaini unaweza ukatumia mizizi, magome na hata majani. Mwarobaini hutumika kuzuia kideri kwa kuku au mdondo, homa ya matumbo, kuhara na mafua.
Labda samahani kidogo, kuna mwingine pengine kwa uchache kidogo, nawezaje kutofautisha haya magonjwa matatu maarufu umeyataja hapo, mdondo, kideri na mafua?
Mchanganyo wake bila samani.
Naweza kutofautishaje kwa haraka kwamba hii ni mdondo, huu ni kideri na hii ni mafua, pengine kwa kuku, kwa haraka, na pengine kwa mtu ambaye hajui hata magonjwa yenyewe.
Mdondo ndo kwa lugha nyingine inaitwa kideri.
Aha.
Mdondo utaweza kuitambua pale ambapo kuku utamuona akiwa dhaifu sana, au kwa kuangalia kinyesi chake. Mara nyingi huwa hutoa kinyesi cha rangi ya kijani.
Okay.
Ndiyo.
Asante, na tumeweza kuelewa angalau mafua, hiyo ni dalili ya wazi ambayo nafikiri hata mtazamaji anajua kwamba kuku mwenye mafua basi ataonyesha dalili kabisa za wazi, wakati mwingine kukoroma, mwingine kukohoa na kutoa makamasi kwenye sehemu zake za pua. Nadhani hiyo sasa tumeelewa vizuri. Labda ulikuwa unaenda kwenye, umezungumzia habari namna gani ya kuchanganya mwarobaini, ni namna gani tunafanya sasa kumtibu sasa kuku mwenyewe tayari ana dalili hizi na tunahisi pengine ni mafua ama ni mdondo ama kideri ulivyosema. Sasa tunachanganyaje dawa yenyewe hiyo kuhakikisha kwamba inaweza kusaidia kutibu ugonjwa huo?
Dawa hiyo unaweza ukachukua mbegu kidogo, majani kidogo, magome kidogo na hata mizizi kidogo.
Okay.
Unaweza ukachukua
Cha majani ambacho umesema nichanganye mbegu kidogo, majani kidogo, mizizi kidogo. Sasa ni kiwango gani ambacho nitapima? Aidha ni vijiko labda cha majani yaliyokauka yaliyotwangwa, ama ni kikombe ama nini kuweka kwenye lita moja ya maji. Hapo ndo kidogo imekuwa kwa faida ya mtazamaji wetu na anayefuatilia vipindi vyetu, pengine hapo ndo kidogo kuna mtihani kujua nichukue kiasi gani cha hivyo vitu nichanganye kwenye maji ya lita moja. Ninatumia kijiko, natumia kikombe, kikombe cha size gani? Pengine hapo ndo kuna mtihani. Unaweza ukatoa ufafanuzi tafadhali?
hapa bila samani, unaweza ukachukua majani, hizo mbegu na hata magome, unatwanga, unapima kwa njia ya kilo. Unachukua kilo moja ya hicho kisamvu hicho kitwanga, ndio unachanganya kwenye lita 3 za maji. Yaani kilo moja unachanganya kwa lita 3 za maji. Haijalishi umechanganya mbegu, mizizi na majani, ili mradi ifike kilo moja, changanya na lita 3 za maji.
Ni sawa. Na huo mchanganyiko nawapa kuku wote wanywe ndani ya masaa mawili na mwaga. Siku nyingine tena kesho yake pengine naandaa tena nawapa, si ndio?
Ndiyo, mfululizo wa siku 5 mpaka 7.
Siku 5 hadi 7. Sawa.
Shukrani sana kwa upande wa mwarobaini, jinsi ambavyo unaandaliwa na kuchanganywa na jinsi ya kuwapa dose tumeweza kuelewa. Pengine kuna kingine cha kuzungumzia kuhusiana na madawa haya ya asili yanayotumika kutibu magonjwa ya kuku hasa wa kienyeji?
Kwa mwarobaini itakuwa imeishia hapo, ila kuna mti mwingine
Aha,
tukauzungumzia unaitwa aloe vera.
ni sawa. Na ndio.
Aloe vera yenyewe unaweza ukachukua majani 3 mpaka 5 makubwa, ukachanganya na ukaponda ponda, ukachanganya na lita 10 za maji, ukaloweka ndani ya masaa 12 mpaka 16, na pia unatakiwa uwape kwa siku 5 mpaka 7 pia.
Wape. Okay, sawa. Kwa hiyo ina maana ile majani mawili yanapondwa, alafu na kwenye ukubwa na kiasi gani cha maji tafadhali? Hapo ndo
Majani 3 mpaka 5 yenye upana mkubwa,
ni sawa. Yawekwe kwenye kiasi gani cha maji pengine,
lita 10 za maji,
na inalowekwa kwa siku ngapi?
inalowekwa kwa masaa 12 mpaka 16.
Aha, 12 hadi 16. Alafu lile saa la 12 au la 16 ndio natoa kuwapatia. Na hii pia inafanya kama mwarobaini kwamba naweka alafu baada ya muda na mwaga, au inaweza kuwa ishachanganya basi au unafanyeje?
Na yenyewe inapozidi muda inakuwa imeshaharibika, na yenyewe inatakiwa baada ya kuwapa masaa 2 mpaka 3, kisha kila kuku amekunywa unamwaga na kuandaa mchanganyiko mwingine.
Kwa siku nyingine, sawa. Katikati hapa labda kitu cha kuweza kujua, katikati hapa kumbuka wanakunywa maji, labda wamekunywa maji yenye dawa. Kuna vitu vya labda wamemaliza yale maji yenye dawa masaa mawili matatu, nimemwaga yale maji. Naweza pia kuwapa maji mengine kama bado uko na kiu.
Hapana, kwa siku hiyo unaweza ukaacha kuwapa maji mengine, ukasubiri ukatengeneza mchanganyiko mwingine mpaka kesho yake, ili wakute wakiwa na kiu ya kutosha.
Aha, ni sawa. Na pengine labda tunahitaji kujua madawa mengine, labda ni fursa nyingine pia. Tumejua aloe vera na tumejua mwarobaini na wametueleza hii miti inaweza kuoteshwa mahali kokote pia, lakini kwa faida ya mtazamaji, mfuatiliaji vipindi vyetu AjeFarms Mashamba yanayotembea, tumekuwa tukisambaza hii miche ya miti ya asili ya kutibu magonjwa ya kuku, na hii miti ya aloe vera tuko na miche yake, lakini pia tuko na miche ya miti ya mwarobaini, na hapo baadaye muda si mrefu tutataja pia namba za simu kwa ajili ya wale ambao watahitaji kupata hii miche, pengine tuweze kuwasaidia kuona ni namna gani wanaweza kupata hii miche kwa wepesi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kustawisha kwenye mashamba yao na kuweza kusaidia kutibu magonjwa kwa njia za asili, naona, na tayari wakaweza kuongeza uzalishaji wao mashambani. Tumechambua miti, Salome, tumechambua miti miwili, matumizi ya miti miwili kama miti ya asili au madawa ya asili kutibu magonjwa kwenye kuku. Kuna pengine unataka kuongezea miti mingine ama dawa nyingine za ziada, kwa sababu tumezungumzia habari ya mwarobaini kwamba inaweza kutibu mafua, kideri ya mdondo, lakini hatujapata kujua kidogo hiyo mchanganyiko wa aloe vera ambao umetueleza hivi sasa unatibu magonjwa gani hasa kwa kuku?
Aloe vera inatibu magonjwa kama mdondo, homa ya matumbo, mafua na hata kipindupindu cha kuku.
Okay. Aha, sasa labda pia kwa sababu tayari ushatupa fununu kidogo kuhusiana na habari ya kideri ambapo umezungumzia kwamba mara nyingi utaona kuku anaharisha kinyesi cha kijani. Ndio, kama nilikupata vizuri, niko sahihi kama ulivyosema?
Ndiyo.
Hiyo dalili mojawapo, kuku anadhoofika, pengine hamu ya kula inapungua, anaharisha kama hiyo kinyesi cha kijani na atakosa hamu ya kula. Pengine kipindupindu cha kuku na magonjwa mengine ulitaja yanayo pia, kwa ufupi, labda naweza kuyajuaje kwamba huu ugonjwa labda ndio kipindupindu cha kuku, labda hii ndio homa ya matumbo ya kuku, na tofautishaje pia na magonjwa mengine?
Yaani nikianzia kwenye kideri cha kuku hicho, Kideri cha kuku ni ugonjwa ambao ni viral disease.
Okay.
Kwa hiyo hauna dawa ya madukani, ila una madawa haya ya asili.
Okay.
Ndio maana tunahamasisha sana watu kutumia madawa ya asili, kwa sababu kuku akishapatwa kideri, vifo vitakuwa vingi ndani ya banda. Hiyo ndio dalili kuu ya kwanza.
Okay.
Hizo zingine zinafuata kama kinyesi cha rangi ya kijani, kwa sababu ni ngumu kukuta kuku ana homa ya tumbo ukakuta anaharisha mwaro wa kijani, labda kutokana na chakula alichokula kwa hiyo siku anaweza akafanya hivyo, lakini kama hajatumia chakula cha rangi hiyo ukaona anatoa muharo wa kijani, lazima ujue hiyo ni kideri.
Okay.
Lakini homa ya matumbo unaweza ukamkuta anaharisha rangi ya chokaa,
Aha.
anatoa kinyesi cha rangi ya chokaa cheupe,
Sawa.
na hiyo pia inakuwa homa ya matumbo inakuwa ni bakteria,
Sawa.
inakuwa ni bacteria disease. Kwa hiyo hizo huwa zina dawa pia za madukani, na ndo kama hivi hapa kuna miti ya asili ambayo inaweza ikasaidia kutibu hizo homa za matumbo.
Mhm. Mm. Aha, ambayo homa ya matumbo umetueleza vizuri kwamba aloe vera inasaidia kutibu homa ya matumbo na kipindupindu kile, si ndio? Sasa kipindupindu na kipindupindu na mafua.
Kipindupindu na mafua pia.
Kipindupindu na homa ya matumbo tofauti yake nini hapa? Tutajuaje dalili kwamba hiki ni kipindupindu pengine cha kuku na hii ni homa ya matumbo? Labda hapo kidogo nataka ufafanuzi kidogo kwa faida ya mtazamaji.
Homa ya matumbo, kuku utamkuta amedhoofu,
Mhm. Mm.
vifo pia vitatokea,
Mhm.
hasa kwa wale kuku wadogo wadogo, vifaranga.
Aha.
Alafu pia utakuta ndo huo wanatoa mharo wa rangi ya chokaa.
Mhm.
Lakini kipindupindu utakuta kuna kuku wanaorudi kinyume nyume, anazungusha kichwa.
Okay.
Nadhani kwa wanaofuga kuku hiyo hali kila mtu anaifahamu.
Sawa.
Ukamkuta kuku amesimama anarudi kinyume nyume, anazungusha kichwa.
Okay.
Hiyo ndo kipindupindu pia. Na kuna nilii anaalisha pia mara kwa mara,
Mhm.
na hiyo hali huwa inawatokea vifaranga sana, lakini sio kuku wakubwa. Wakubwa huwa wanaalisha tu sana.
Okay. Sawa. Sasa ni ruksa kuchanganya madawa mawili kwa wakati mmoja. Mfano, na kuwa sasa naona kama sina uhakika pengine hii ni kideri na hii labda ni homa ya matumbo ama kipindupindu, sijawa na uhakika vizuri, pengine labda nikaamua kusema tu okay, mimi sasa nataka kuokoa, huu ni mtaji wangu, nimedunduliza pesa, nimenunua vifaranga kuku hapa, labda ndio pesa pekee nayoitegemea. Nimeweza chuo, labda ndio mtaji pekee ambao nimekuwa wazazi wamenipatia ili niweze kujiajiri, ama ndiyo pesa nimekopa kwenye vikoba, nimeamua kununua vifaranga labda ajefarms. Sasa wote wameanza kuugua labda ghafla usiku huu, naweza kuchanganya dawa hizi kwa pamoja zote, hii aloe vera na mwarobaini?
Sio mbaya, lakini tunaona magonjwa mengi yanayotibiwa na mwarobaini ndio yanayotibiwa pia na aloe vera. Labda kwenye aloe vera kilichoongezeka ni kipindupindu, lakini haya mengine yote kwa mwarobaini pia yapo.
Aha. Okay, sawa,
Kwa hiyo unaweza ukatumia mti mmojawapo ukatibu pia magonjwa hayo yote.
ni sawa sawa sawa. Sasa ni vizuri sana na nashukuru kwamba tumeweza kuchambua hiyo miti miwili, pengine kwa faida ya mtazamaji, ama pengine kwa kuwa tayari umekuwa na moyo wa kugawa au kushare kile ambacho wewe unakijua kwa watu wengine waweze kujifunza na kuweza kujikomboa kiuchumi pale pale walipo. Pengine kuna miti mingine ama dawa nyingine unazifahamu za asili ambazo zinaweza kutusaidia mbali na mwarobaini, mbali na aloe vera. Kuna dawa nyingine pengine ambazo pengine unafikiria kwamba unaweza ukatupa highlights kidogo tu kuhusiana na hizo dawa na namna gani ya kuzitumia.
Dawa zipo, kuna dawa nyingine inaitwa mtakalang'onyo.
Mpaka Ramoji. Sasa hiyo kidogo mtihani, labda unaweza ukataja spelling yake. Spelling zake tafadhali.
Mtakalang'onyo
Mtakalamonyo. Huu mti unapatikana nyanda gani?
hiyo
Kwenye maeneo gani utapata huu mti wa namna hiyo? Ni mti au ni majani yatambaa au ni mti wa namna gani huu?
miti fulani hivi inapenda kupanda kama maua. Kwa Bukoba nimeshaiona sehemu chache. Majani yake unavyoyatoa kwa huku wanapanda kama maua.
Kama maua.
Tutashare
Lakini sehemu za Tarime wanapanda kama fensi,
Ehe.
wanaitumia kama fensi. Hata ukichukua jani moja ukachomeka chini linatoa mizizi na kuendelea kusurvive.
Aha. Mtakala na jina tafadhali. Mtakala
Mtakalang'onyo.
Monyo. Sasa tutaweza kushare pia picha nafikiri video kidogo ya hilo huo mmea ambao unaweza kupanda kama ua nyumbani, lakini pia ikasaidia kutunza kuku na kuweza kutibu kuku wako. Labda huu mmea tuwachanganyaje? Sasa unatibu magonjwa gani?
Huu mmea nao pia hutibu magonjwa mengi.
Aha.
Gonjwa la kwanza ikiwa ni kideri au mdondo, la pili ikiwa ni ndui,
Aha. Mhm.
la tatu ikiwa ni kuhara damu,
Mhm.
na nne gumboro.
Okay. Sasa mti unaonekana kama dhahabu zaidi kwa sababu naona kama unatibu magonjwa mengi zaidi kuliko miti mingine ambayo imetangulia.
Ndio hivyo, huu unatibu magonjwa mengi kuliko hii miwili iliyotangulia.
Sasa mara kadhaa nimesikia, kwa faida ya mtazamaji, kuna wengine ndio kwanza leo anaanza kufuga, amenunua vifaranga leo leo, yaani akisikia magonjwa kama gumboro ndio kwanza anachanganyikiwa, hiki ni huu ugonjwa gani la pengine?
Gumboro.
Ndio.
Gumboro ni ugonjwa ambao una tabia kushambulia sana
Aha.
vifaranga wakiwa bado wadogo, lakini na yenyewe hiyo ni viral disease,
Okay.
kwa hiyo huwa haina dawa, labda kwa sababu tu ni ina madawa kama ya asili, lakini kwa agrovet hamna madawa ambayo inaweza kuitibu kwa sababu ni virus.
Ndio. Okay. Aha. Dalili yake vipi ya kuku anakuwaje kama unasema hasa sana inashambulia vifaranga zaidi pengine, na kama ulivyosema haina dawa zile za madukani, isipokuwa dawa za asili. Dawa za asili zinaweza ikatibu gumboro, lakini dawa za madukani ukichukua zitagonga mwamba. Sasa ni ugonjwa unaonekana kuwa ni hatari sana, nimeusikia mara nyingi sana. Pengine sasa dalili zake inakuwaje kama mtu kutambua kwamba hii ni gumboro?
Dalili zake, kwanza, idadi ya kuku hufa bandani, idadi kubwa ya kuku hufa bandani.
Aha.
Pia kuku utawagundua kwa sababu watajisaidia kinyesi cha majimaji.
Okay.
Wana tabia kujisaidia kinyesi cha majimaji, yaani unakuta anaalisha maji tu.
Okay.
Lakini ukitumia hii dawa ya mtakalang'onyo inaonekana inatibu
Ndio. Aha.
ugonjwa huu.
Inatibu ugonjwa huu wa gumboro hatari, ambao ni hatari sana. Naam, kwa hiyo vileo tumeweza kuchambua kwa ufupi ama kwa kina magonjwa ya kipindupindu, homa ya matumbo, tumezungumzia pia mafua, kideri ama mdondo, lakini pia gumboro na madawa yake, ukitaja pia kwamba ni mwarobaini, namna ya kuchanganya, umetaja vizuri aloe vera, namna ya kuchanganya. Hii habari ya dawa nyingine mtakaranyo ni Kiswahili
Mtakalang'onyo, mtakalang'onyo,
mtakara mtakara samani mtakaramonyo hii unachanganyaje dawa hii, unachanganyaje dawa tofauti na hizi dawa za mwanzo tushazielewa.
mtakalang'onyo,
Sasa mtakaramonyo unaichanganyaje ili kuhakikisha unapata ile dozi sahihi ya kuwatibu kuku wako usiweze kuwapoteza, kwa sababu tayari ushawe. Changanyaje hiyo mtakaramonyo na uchanganyaje ili kuweza kupata mchanganyiko ambao utasaidia kutibu magonjwa?
mtakalang'onyo. Hii dawa
Ndio.
kwa mtu anayeujua huu mti halisi, nahisi kwa watu wanaoishi upande wa Tarime
Aha.
watakuwa wanaifahamu kwa sababu kule wanaitumia sana kama fensi,
Sawa.
wanajengea fensi pembeni ya mashamba yao.
Ni sawa.
Lakini kwa kanda ya ziwa huku, huu mti naona kama ukubali sana, watu wanatumia kupanda kama maua.
Ndio.
Yaani nimeona ni mti moja moja kwenye nyumba, hawajagundua kwamba hata ukipanda jani tu linaota na linaendelea vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo ukatumia majani matatu makubwa, ukaponda ponda, ukaweka ndani ya lita 10 za maji,
Aha.
Nayo pia ukaweka ndani ya masaa 12 mpaka 16.
Okay.
Na ukawapatia kuku wako ndani ya siku 5 mpaka 7.
Sawa. Na watakuwa safi kabisa.
Atakuwa safi kabisa.
Nashukuru sana kwa somo lako, kipindi chako kilikuwa kizuri, na hii leo pengine tumeweza kuchambua miti michache sana katika ile mingi unaifahamu, na tumechambua magonjwa machache katika yale mengi unayofahamu. Na kwa watazamaji, ili kuendelea kupata uondo wa vipindi hivi vinavyokujia AjeFarms Mashamba yanayotembea kutoka kwa wataalamu waliobobea katika masuala mbalimbali ya ufugaji na kilimo, usikose kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ambapo tutakuletea vipindi mbalimbali kwa vitendo, na ikibidi Salome huyu unaongea naye hapa anakufundisha kwa njia ya mtandao, anaweza pia kufika shambani kwako na kuweza kutizama kuku wako na kushauri pale pale shambani. Ukimhitaji pale anaweza kufika na kukusaidia kuhakikisha kwamba unaweza kujikomboa kupitia ufugaji na kilimo. Mpaka wakati mwingine, tuliokuletea kipindi hiki ni mimi Dr. Bashir Ibrahim nafanya kazi na AjeFarms, pamoja nami nikiwa na Salome ambaye ni mtaalamu wetu wa masuala ya ufugaji. Kwa siku ya leo inatosha. Usikose kufuatia vipindi vinavyofuatia, kwani tumekuandalia vitu vingi sana. Asante sana.